Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, na kukaribisha kunako udukuzi. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua. Tufuate Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini pia sikiliza udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia Audiomack kwenye Toka Zamani Podcast. Shukrani za pekee ziende kwa Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa, kwa kuwa pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Na tuanze kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele trilioni 1.15 za EAC zitakavyotumika ni zilizotolewa kwa Tanzania. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3. Majaliwa wataka polisi hadi kata uchunguzi fedha za COVID-19. Habari ni katika ukurasa wa 5. Ziara ya Samia Ufaransa yaleta wawekezaji lukuki. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika MBOWE kuanza kujitetea Machi 4. Habari katika ukurasa wa 2. Sensa ya badili muhula wa masomo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3, huku gazeti ya Habari Leo likiandika Tanzania yapata mafanikio makubwa utalii licha ya COVID-19. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa ndani wa gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tulitazame sasa gazeti Mwananchi Jumamosi leo, habari iliyopewa kipaumbele Freeman MBOWE bado, MBOWE na wenzake waonekana na kesi ya kujibu mashtaka matano, mashahidi 10, vielelezo 20 kumtetea MBOWE, mvutano waibuka kizimbani. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi, likipambwa na picha ya Freeman MBOWE. Hali tete upatikanaji damu salama nchini. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika house girl alivyotolewa figo kiutata Uarabuni. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika kashfa maliasili bado ya mtesa Dr. Kigwangalla. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele Dr. Mwinyi awatahadharisha watendaji, awataka wazingatie haki, uadilifu, asema nafasi walizonazo zina dhima kubwa. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Othman aongoza dua ya kumwombea Maalim Seif. Hemedi, vita dhidi ya rushwa ni endelevu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Ufaransa waondoa wanajeshi wake Mali. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wazazi watakiwa kuacha kuvutiana watoto. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kasoro hospitali ya wagonjwa wa akili zafanyiwa kazi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo siku hii ya leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanafunzi wavunja ukimya matumizi ya dawa P2 vyuoni. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru Jumamosi ya leo limeandika Majaliwa atoa tamko hifadhi ya Ngorongoro, MBOWE akutwa na kesi ya kujibu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Zanzibar yaeleza thamani mchango wa wanawake. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 15. Lide mhandisi wa ndege mwenye matumaini na Rais Samia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Na gazeti Uhuru limepambwa na picha hapa ya Rais Samia Suluhu Hassan akiwa na rais wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya nchini Ubelgiji. Pata nakala yako ya gazeti, pata nakala yako ya gazeti Uhuru ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Uhuru mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mashahidi 28 kujenga utetezi kesi ya MBOWE, ni pamoja na vielelezo 35 wakutwa na kesi ya kujibu Mahakama Kuu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Bunge la ingilia kati deni kubwa ATCL, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Mawakili waitetea hukumu ya Sabaya, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika babu miaka 89 mbaroni, tuhuma za kunajisi mjukuu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Mishahara hewa bado tatizo nchini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe umeandika Spika Tulia aonya mawaziri. Lakini pia gazeti hili limeandika ziara ya Rais Samia Ufaransa yaleta tija nchini, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe katika michezo limeandika Rais la Liga amuita Mbappe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba yazipigia hesabu pointi 6, habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Nipashe, tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni MBOWE wenzake mambo bado, mahakama yasema wana kesi ya kujibu mashtaka 5 kati ya 6. Sasa wana kibarua cha kujitetea kuanzia Machi 4 mwaka 2022. MBOWE andaa mashahidi 10 pamoja na vielelezo 20 kujinasua, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Bunge la ridhia nyongeza ya trilioni 1.3 bajeti 2021-2022. Serikali yapongeza Siha kukidhi matakwa ya uvuvi kamba miti, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yaomba mahakama kutupa rufaa ya Sabaya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari Jumamosi ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tugeukie magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, tukianza kwako litazama gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga wanajambo zito, mambo yapanguliwa mazoezini kambini. Ya habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbuka mchezo unaofuata ni Mtibwa Sugar versus Yanga, mchezo utakaopigwa Februari 23 saa 10 jioni katika uwanja wa Manungu. Gazeti hili limeandika baada ya kutua Simba ya kutabeki wa kujifunga. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hii ni kuelekea katika mchezo kati ya US Gendarmerie dhidi ya Simba. Try again, subirini muone. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika exclusive, Mwameja usajili Yanga Sports Club ungeniua, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makipa ligi kuu watoa ya moyoni ni nini? Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti, huku gazeti Mwanaspoti likiandika TPL leo Jumamosi ni Polisi versus Kagera, mchezo unapigwa saa 8 kamili mchana. Huku gazeti Mwanaspoti likiandika Premier League leo Jumamosi ni Man City versus Tottenham ni saa 2:30 usiku uwanja wa Etihad. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwanaspoti mikononi mwangu ninalo gazeti Champion Jumamosi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Sports Club yawamaliza WANIGER mapema, yawafuatilia kwa kina, yataja udhaifu wao, kocha wa WANIGER hatuna uhakika wa kuwafunga Simba. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Pablo Chama ameongeza ubora Simba, beki Simba Sports Club akabidhiwa kumkaba Mayele Mtibwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi amtaja mchawi wa Yanga Sports Club. Kurasa za ndani za gazeti Champion limeandika kwa urefu zaidi, mashine ya Yanga kuanza na Mtibwa Sugar. Pata undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti Champion Jumamosi, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion Jumamosi ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa, gazeti Champion linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jina langu ni Shehani Mzaina. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia acha maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.